Leo tutakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza neno la Mungu, na title ya somo la leo nimeita Baraka na Ulinzi. Baraka na Ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitu ambacho unachotakiwa kufahamu, baraka ya Mungu ni uwezo wa kiungu au uwezo wa Mungu katika kukufanikisha katika mambo mbalimbali. Maana watu tunapozungumzia baraka huwa wanaangalia vitu vinavyoonekana. Tukizungumzia baraka watu wanaangalia nyumba, wanaangalia magari, lakini baraka inaenda beyond. Baraka ni zaidi ya vitu vinavyoonekana. Baraka tunasema ni uwezo wa kimungu katika kukufanikisha katika mambo yako. Kwa hiyo tunapozungumzia baraka, baraka yoyote huwa inakuja na kitu tunaita ulinzi. Inakuwa ina cover. Bwana Yesu asifiwe. Utanielewa vizuri tu. Ndio maana katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24 neno la Mungu linasema hivi, Mungu anamwambia Harun na Musa, hivi ndio mtapoweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Haya ndio maneno mtawatamkia. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Kwa sababu baraka yoyote inavyoenda katika maisha ya mtu, ni lazima ulinzi uwepo kwenye maisha ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata chochote, ukipata baraka ya Mungu, usipokuwa na ulinzi, baraka hiyo hiyo inaweza ikatumika kinyume chake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukaona mtu amenunua gari mpya kabisa, na hilo gari kweli amebarikiwa, amepata hilo gari, lakini gari hilo hilo ndo linaenda kumuua. Unashangaa katika kuendesha gari, ghafla yule mtu amepata ajali, amekufa na gari. Manake kuna eneo la ulinzi katika maisha ya huyu mtu alikuwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka yoyote ya Mungu inapokuja katika maisha yako, Mungu huwa anahakikisha anaachilia na ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia kwa habari ya ulinzi, kuna kanuni za kimungu. Ili ukitaka kuweza kutembea katika ulinzi wa Mungu, kuna kanuni za kimungu ambazo lazima uzifahamu ili uweze kutembea na ulinzi wa Mungu. Naomba unisomee kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24.
Kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, Bwana akubarikie na kukulinda.
Unasikia anaposema Bwana akubarikie na kukulinda. Hizi ni baraka ambazo maelekezo ambayo Mungu alimpa Musa awe anatamka juu ya Israeli. Akasema hivi ndio ambavyo utaweka jina langu juu ya wana wa Israeli. Anasema kitu cha kwanza anachotamka, anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka na ulinzi ni kama mapacha, vinaenda pamoja. Katika kila baraka unaopata, ukikosa kitu tunachoita ulinzi, ni rahisi sana vitu vyako kuharibika. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi sana vitu vyako kuharibika. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia, mtumishi wa Mungu, nilikuwa na fight sana nifanikiwe, lakini ndivyofanikiwa ndivyo matatizo yakaniandama. Akasema nikapata breakthrough, nikajenga nyumba nzuri, nikanunua kila kitu ndani kizuri, nina gari na nini, lakini ghafla nikapata kisukari. Wakati macho hayawezi kuona vizuri. Na kweli siwezi kuona, siwezi hata kuendesha gari. Anasema hata kuangalia TV siwezi. Anasema vyakula vipo lakini siruhusiwi kula baadhi ya vyakula. Kwa hiyo unaweza ukaelewa huyu mtu kwenye eneo la ulinzi kulikuwa kuna shida. Unaelewa kabisa alipata baraka lakini kwenye eneo la ulinzi kulikuwa kuna kitu hakiko sawa. Kwa hiyo leo tutaenda kuangalia namna ya kutembea na ulinzi wa Mungu na kanuni za kiroho. Ili uweze kutembea na ulinzi wa Mungu unatakiwa kufanya nini? Maana hivi vitu vyote ambavyo tunajifunza Ukitaka kutembea na Mungu kuna spiritual principles, kuna kanuni za kiroho ambazo Mungu ameziweka. Usipozifuata hizi kanuni za kiroho, kuna baadhi ya maeneo utakuwa unapata mashambulizi. Na utakuwa kila siku unaombea hayo maeneo. Unasema Mungu mbona umeniacha? Mungu mbona umenisahau? Lakini kumbe haujui namna ya kutembea na Mungu katika eneo la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa nimepanga somo lingine kabisa. Mtakatifu akaniambia kafundishe kuhusiana na ulinzi. Watu wengi wanapata baraka lakini cover, protection haipo. Kwa sababu hawajui namna ya kutembea na Mungu katika eneo la ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutaenda kujifunza. Naomba unifungulie kitabu cha Ayubu. Fungua kwanza Zaburi ya 127. Zaburi ya 127 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Zaburi 127 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ya 127 mstari wa kwanza linamtambua Mungu kwenye maeneo mawili. Kwanza linasema Mungu anajenga. Lakini pili linasema Mungu ni mlinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu unapotaka kujenga kitu chochote katika hii dunia, ikiwa ni biashara, ikiwa ni mahusiano, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni uzao, hakikisha mjenzi wako anakuwa ni Mungu. Kuna watu, kuna vitu mnavyo, lakini mjenzi wako sio Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima ujifunze. Mungu atalinda alichokijenga. Mungu hawezi kulinda kitu asichokijenga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali la kujiuliza, hivyo ulivyo navyo ni Mungu amevijenga au umejenga wewe? Kama unataka kuwa na ndoa iliyojengwa na Mungu, ni lazima hiyo ndoa ujue misingi ya namna ya kujenga ndoa ya kimungu inajengaje. Ukiishafanikiwa, manake tayari katika ulimwengu wa roho umemkabidhi Mungu kuwa mjenzi wa ndoa yako. Na ukishamkabidhi kuwa mjenzi wa ndoa yako, unampa deni la kuwa mlinzi kwa sababu yeye ndiye aliyekijenga. Kwa hiyo ili uweze kujenga kitu chochote, ni lazima ufahamu mpango wa Mungu katika maisha yako. Mungu anataka kujenga nini kwako? Mungu anataka kujenga nini kwako? Kuna wengine hicho unachofanya wala Mungu hahusiki. Ni wewe tu ulikuwa na excitement, ukakipenda kufanya, ukaamua kuchukua hatua ukafanya. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, Mungu anakuwa sio mjenzi. Na kama sio mjenzi, maana hicho kitu kitapata ataki. Hakina ulinzi wa Mungu. Muulize jirani yako, wewe kila ulichonacho umekijenga kwa misingi ya Mungu? Ni kazi, kwa sababu hata ile faida ya kwanza itakiwa atoe limbuko. Hiyo kanuni ya kwanza, nakutolea tu mfano. Ni shughuli, itakiwa atoe limbuko, itakiwa atoe fungu la 10. Hizo ni kanuni za kujenga kwa misingi ya kimungu. Lakini pia kabla ya kujenga chochote ilibidi afahamu wazo la Mungu ni lipi katika maisha yake. Ameitwa kwenye eneo gani? Ameitwa kwenye biashara, ameitwa kwenye kazi, ameitwa kufanya kampuni, hakujua. Akaamua kuchukua hatua mwenyewe. Waswahili wanasema akachukua sheria mkononi. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo vinapata ataki kubwa ni kwa sababu hatujatambua kwamba Mungu anaweza kujenga vitu katika maisha yetu. Na hatujampa nafasi kama mjenzi wa kujenga vile tunavyovihitaji katika maisha yetu. Vikiharibika ndo tunakimbilia kwake. Sasa Mungu, ona biashara imeharibika. Lakini wakati unajenga ulianza na Mungu. Hata hii dunia ilivyokuwa inaumbwa ilianza na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kanuni ya kwanza, jifunze kumtanguliza Mungu kwenye kila unachotaka kukijenga katika maisha yako. Mungu ndo awe mjenzi wa kujenga foundation ya kile ambacho unataka kukijenga. Kipengele cha pili kinasema hivi, naomba nisomee.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Umeona? Maana yake anachozungumza katika Biblia, kuna miji aina mbili. Kuna miji ambayo inalindwa na binadamu, alafu kuna miji ambayo inalindwa na Mungu.
Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Wakesha yeye aulindaye akesha bure. Manake kuna watu vitu vyenu mnavilinda wenyewe, alindi Mungu. Ulinzi wa Mungu unaanza from the very beginning. Unapoanza kujenga chochote, mkabidhi Mungu kazi yako, nayo itathibitika. Alafu level ya pili, ukisha mkabidhi Mungu wakati unajenga kile kitu katika foundation, Mungu anaanza kuwa mlinzi katika hicho ulichokijenga. Kuna wengine miji yenu inaharibiwa, miji yenu inapata mashambulizi kwa sababu Mungu sio mlinzi. Na hawezi kulinda kitu ambacho sio mpango wake. Hawezi kulinda kitu ambacho hajajenga yeye. Kwa hiyo ame withdraw, hayupo katika ulinzi. Ndio maana nakwambia misingi ya kimungu ni muhimu sana kuanza nao katika kila kitu unachokifanya. Ndio maana kafuatilie watu wengi ambao hawana mashambulizi sana kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la afya, kuna foundation ambazo wanazitumia, kuna misingi ya kimungu ambao wanaitumia kutengeneza vitu vyao vyote, kujenga vitu vyao vyote. Kuna mtu ananiambia, mtumishi wa Mungu, mimi kabla sijaingia kwenye ndoa, anasema alianza kuiombea ndoa yake miaka saba kabla, na akaitolea sadaka. Maana yake mtu wa namna hii hawezi akakosea kwenye kuoa au kuolewa, kwa sababu aliweka foundation ya kuanza na Mungu. Lakini kuna wale wa surprise. Katikati ya safari surprise inatokea. Alafu ikianza pilika zikianza, Mungu mbona umeniacha? Anasema we bwana, mimi sikujenga, mi wala sikuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mimi sikuwepo. Anasema miaka 7 kabla nilitolea sadaka na niliombea ndoa yangu, na Mungu akamdirect, akampa guidance mpaka anapofikia level ya kuoa. Anasema kulikuwa kuna ulinzi usio wa kawaida na vitu vyake vikawa vinafanikiwa kwa sababu alianza na foundation ya kujenga ndoa yake na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, mji wako anaulinda Mungu au unalinda wewe mwenyewe? Anajua wewe mwenyewe. Kuna boyfriend mmoja anasikia kabisa Roho Mtakatifu anambia muache, lakini anamng'ang'ania. Alafu anaomba ulinzi. Sasa unaomba ulinzi wakati umemng'ang'ania mwenyewe. Anampenda huyo. Hata pasta akimshauri anamzunguka pasta. Unaona yule pasta mwenye kipara yule aliniambia hivi lakini sikuachi. Ngo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaomba ulinzi. Unaomba ulinzi wa nini? Unaomba ulinzi wakati Mungu hayupo. Hayo ni mapenzi yako mwenyewe. Ndio maana neno la Mungu linasema akawafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Baba yetu uliye mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Maana yake mapenzi ya Mungu yanatakiwa kutimia katika kila tunachokifanya. Sauti ya kwanza ambayo unatakiwa kuisikiliza ni sauti ya Mungu kwa chochote unachokianza. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kuna watu wanafanya vitu lakini Mungu hayupo kulinda vitu wanavyovifanya. Na kwa sababu gani hayupo? Kwa sababu haikuwa mpango wake, na wala hawajaanza na Mungu, na wala hawakumshirikisha Mungu, na wala hawajatumia kanuni za Mungu kujenga hicho wanachokijenga. Kwa hiyo kuna watu wanakesha lakini wanafanya kazi bure. Wanakesha kuanzia asubuhi masaa 24 lakini wanafanya kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Swali nilikuwa najiuliza, wakina Petro walipokuwa wanaenda kuvua samaki wakasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, aliwatuma nani? Wale wakina Petro. Bwana Yesu asifiwe. Aliwatuma nani? Ila Yesu akaja akatamka neno, akawaambia tweka mpaka vilindini. Walipotweka mpaka vilindini kwa neno la Yesu, walipata samaki mpaka nyavu zikataka kuchanika. Chochote ambacho kina maagizo ya Mungu, unaanza na Mungu, kinakuwa kina mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kinakuwa kina mafanikio. Kwa ndani ya kanisa kumekuwa kuna watu wanaofanya maombi ya mnyororo kwamba Mungu nisaidie, mbona napata mashambulizi, mbona inakuja hiki, lakini hicho ulichokianza akikujengwa kwa misingi ya Mungu, lakini pia ulivyoanza ukuanza na Mungu. Kwa hiyo Mungu hayupo katika hicho unachokijenga. Hiyo ni kanuni ambayo ni simple. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10.
Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, Pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anazungumziwa Ayubu. Kuna kitu ambacho lazima ujifunze. Katika ulimwengu wa roho, mtu aliye na ulinzi anaonekana na mtu asiye na ulinzi anaonekana. Kwani shetani alijuaje? Alienda akamwangalia Ayubu. Alipomwangalia Ayubu akaona ukigo wa moto. Akajua hapa siwezi kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, shetani kabla hajafanya shambulizi la namna yoyote, anaangalia ulinzi alionao mtu. Ndio kitu cha kwanza anachokiangalia. Kabla hajashambulia afya ya Ayubu, kabla hajashambulia uchumi wa Ayubu, kabla hajashambulia mali za Ayubu, akaangalia akaona ukigo wa moto umemzingira pande zote. Sasa swali la kujiuliza, shetani leo akiangalia kwako anakuta nini? Anakuta ukigo wa moto. Bwana Yesu asifiwe. Na tutajifunza kwa nini Ayubu alikuwa na ukigo wa moto. Kwa nini Ayubu alikuwa na ukigo wa moto? Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani alivyoenda akaangalia, na alivyoangalia akaona ukigo wa moto umemzingira pande zote. Na kuna Biblia zingine za Kiingereza unasema ukuta wa moto ulikuwa umemzingira Ayubu kwenye kila eneo la maisha yake. Na neno la Mungu linataja sifa alizokuwa nazo Ayubu. Wanataja sifa nne. Sifa ya kwanza wanasema alikuwa ni mwelekevu. Sifa ya pili alikuwa ni mkamilifu. Sifa ya tatu alikuwa ni mwenye kumcha Mungu. Sifa ya nne ni mwenye kuepukana na uovu. Kwa hiyo wakati mwingine ulinzi wa Mungu unategemeana maisha yako namna unavyoishi. Wewe unaweza ukawa sababu ya milango ya mashambulizi kufunguka. Unaweza ukawa sababu ya milango ambayo adui anataka kuitumia kuwa na ulinzi. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu amekaa katika kiti cha enzi, anaongea na shetani, anajisifia, anasema hujamuona mtumishi wangu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema afu anataja sifa zake. Anasema mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepukana na uovu. Anataja zile sifa nne. Mungu anajivunia Ayubu. Kwa hiyo maana yake katika sisi binadamu kuna makundi mawili. Kuna kundi la Ayubu ambalo lenyewe limezingirwa na ukuta wa moto pande zote. Alafu kuna kundi lingine ambalo liko wazi. Hauna ulinzi alafu unachokoza. Kuzimu nachoma moto, nachoma moto. Wanasema moto unatokea wapi? Moto unasikia kajoto joto kanatokea wapi? Hebu ngoja na sisi turudishe kitu. Wanarudisha kitu, wanakuta ulinzi hamna, ukuta hamna. Kwa hiyo kitu ambacho cha kujifunza, namna Ayubu alivyokuwa anazidi kumcha Mungu, namna Ayubu alivyokuwa anamfanyia Mungu ibada, namna Ayubu alivyokuwa anaomba, namna Ayubu alivyokuwa anafunga, ndivyo ambavyo Mungu alikuwa anaimarisha ulinzi wa Ayubu kwa kiwango kikubwa. Maana yake uchaji wa ibada, roho ya kumcha Mungu ina attract nguvu ya Mungu kumlinda mtu ambaye ana roho ya kumcha Mungu. Mara ya mwisho kufunga Disemba 2022. Mpaka leo bado hujafunga. Bwana Yesu asifiwe. Na mifungo inatangazwa kanisani lakini unaikanyagia. Wanashangaa unacheza mapambio, wanasema nguvu anaipata wapi? Mbona zake hatuna nguvu? Kumbe hujafunga. Amen inakutia kwenye shuka. Unaenda kulala, amen. Umejifunika. Maana yake katika ulimwengu wa roho kuna kanuni. Mtu yoyote ambaye ana roho ya kumcha Mungu, Mungu anaachilia ulinzi kwa yule mtu. Ina attract nguvu za Mungu kwa ulinzi kwake. Na angalia maeneo ambayo kwenye maisha ya Ayubu yalikuwa na ulinzi. Eneo la kwanza, naomba unisomee taratibu. Anataja maeneo ambayo huo ukigo wa moto ulikuwa umemzingira Ayubu.
Pamoja na nyumba yake.
Umeona, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufahamu, Ayubu alikuwa na ulinzi wake binafsi. Lakini japokuwa Mungu alikuwa anamlinda Ayubu, lakini Ayubu alihakikisha anaiombea nyumba yake nao iwe na ulinzi. Kuna watu mna ulinzi nyinyi binafsi mnajiombea, lakini amwaombei nyumba yenu nao wawe na ulinzi. Kwa hiyo anachokifanya adui akitaka kufanya shambulizi anapitia kwenye nyumba yako. Na tunapozungumzia nyumba yako tunazungumza watu wa karibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui, kwa sababu unajiombea ulinzi wewe peke yako, Na wewe peke yako una ulinzi. Adui akitaka akumalize kwa sababu uombee nyumba yako, anapitia kwenye nyumba yako kushambulia wewe. Kumbe hatutakiwi kujiombea wenyewe, tunatakiwa hadi kuziombea nyumba zetu. Tunatakiwa kuombea watoto wetu, tunatakiwa kuombea wake zetu, tunatakiwa kuombea kila anayekuzunguka, lazima umuombee ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndo kanuni ambayo adui anaitumia. Akitaka kushambulia atahakikisha anatumia watu wa nyumba yako. Tunatakiwa kuhakikisha kila anayehusika kwenye maisha yetu lazima tumuombee ulinzi, kwa sababu kwa namna yoyote wanaweza kumtumia yeye kutuataki sisi. Kuna mtu mmoja akaniambia hivi, akasema yeye kila akipata mshahara mamake lazima aumwe. Anasema kila akipata mshahara, yani ikiingia tu ile message ya NMB, naomba Mungu nisitaje jina wewe. Ikiingia message ya NMB mama anaumwa. Yaani lazima. Anasema sio mara moja, yani kila mwezi akipata fedha mama lazima aumwe. Anasema 50% ya fedha zake anazitumia kwa mama yake. Maana yake huyu mtu yeye mwenyewe alijiombea ulinzi na alikuwa na ulinzi, lakini akuombea ulinzi watu wanaomzunguka kama mama yake. Kwa zile ataki zote zilizokuwa zinakuja zilikuwa zinakuja kupitia mama yake, na walikuwa wanafanya ataki kwenye eneo la uchumi kupitia mama yake. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi huwa unaombea ulinzi nyumba yako, watu wanaokuzunguka? Amen. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu kanuni ya ulinzi, hautakiwi kujiombea peke yako. Kanuni ya ulinzi unatakiwa kuombea kila anayekuzunguka. Hata kama kuna mtu anafanya kazi kwenye kampuni yako, hata kama kuna mtu umemwajiri kwenye biashara yako, hata kama kuna mtu uko naye karibu, jirani yako, unashirikiana naye kwenye mambo mbalimbali, muombee ulinzi. La sivyo hataki itakuja kupitia yeye, afu itakuja kwako. Anasema yeye kila akipata mshahara lazima mama yake aumwe. Na anasema inatokea mazingira ambayo hawezi akakataa, hawezi akakataa. Na mamake wakati mwingine anawapigia rafiki zake, anauliza, "He, vipi mmepata huko?" Wanaambia tumepata. Bwana Yesu asifiwe. Wanaambia tumepata. Anasema wewe unaniacha mimi naumwa, unashindwa kunipeleka hospitali. Kumbe ni shambulizi la adui. Na anasema akitumia tu hiyo 50% kwenye matibabu ya mamake, ile fedha haifiki mwisho wa mwezi, yote inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo adui wakati mwingine anaweza kutumia watu wa karibu kukushambulia. Kwa hiyo hakikisha mtu yoyote anayehusika katika maisha yako, hakikisha unamwombea ulinzi kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja nilikuwa namuombea, nimwombea muda mrefu huko Dar es Salaam. Yaani yeye vita yake yote inapitia kwa mke wake. Uliza ehe. Wanasema yani wewe pastor unajisumbua. Huyu mke wake ni mkuu wa chama cha wachawi. Yaani kwa ule mtaa yeye mke wake ndo mkuu. Anasema nyie kemea, huyu atarudi tu nyumbani. Akirudi nyumbani wanamgeuza kichwa chini miguu juu. Wanasema mpaka asubuhi analala hivyo, tunampa adhabu. Kwa hiyo yeye mashambulizi yake yote yalikuwa yanapitia kwa mke wake. Na hata mwambiaje mke wake aende kanisa, hata mwambiaje aende kwenye ibada. Na mkimwombea ndivyo anapopata mashambulizi mengi zaidi. Naomba nisome kipengele kingine.
Na vitu vyote alivyo navyo.
Neno la Mungu linasema hivi, ulinzi wa Ayubu haukuishia tu kwenye nyumba yake. Inasema na vitu vyote alivyokuwa navyo vilikuwa vina ulinzi. Manake ingekuwa ni hii season, shetani anataka ashambulie gari la Ayubu, anakuta lina ulinzi. Shetani anataka ashambulie biashara ya Ayubu, anakuta ina ulinzi. Shetani anataka ashambulie nyumba ya Ayubu, anakuta ina ulinzi. Shetani anataka ashambulie kila kitu cha Ayubu anachokimiliki, kina ulinzi wa Mungu. Manake kumbe shetani anaweza akamshambulia mtu kupitia vitu alivyonavyo. Aji kwako moja kwa moja, anaenda tu kwenye vitu ulivyonavyo, anaangalia, anasema huyu nikitaka kumshambulia kwenye eneo la uchumi, ngoja nishambulie ile gari. Unaendesha, shaka mzoba imeanguka. Jamani, shaka mzoba imeangukaje? Kuna mtu mmoja alikuwa anaendesha gari akashangaa matairi anaenda tu. Akasema tairi ya nani, kumbe ni ya gari yake. Naona walikuwa wanataka wamuue kabisa yule. Anasema tairi la nani, kumbe la kwake mwenyewe. Anashangaa mara gari inapiga kelele. Na ametoka kwa fundi, tairi imefungwa. Anashangaa yuko barabarani, matairi yanaenda tu hivi. Yametoka kwenye gari. Shetani anaweza akatumia kila unachokimiliki kushambulia. Kwa hiyo lazima ujifunze Kutambua ataki zinazokuja kwenye vitu vyako. La sivyo shetani atakuwa anatumia kila unachokimiliki kushambulia. Kuna mtu mmoja akawa ananiambia yuko Kenya, ananipa bili. Yaani kwa hela za Kitanzania alizotumia kutengeneza gari ni milioni 16. Sasa nikamwambia hiyo gari yenyewe ni ya milioni 14. Nikamwambia sasa ungekuwa umenunua gari jipya. Akasema hapana mtumishi, hii sina karabati kidogo kidogo. Akawa anabisha, nikabidi nimwache. Akasema hapana mtumishi, mimi naipenda hii gari, sina karabati kidogo kidogo. Akipata mshahara anaenda anapeleka gari itengenezwe. Kwa hiyo manake yeye mwenyewe alikuwa na ulinzi, lakini nguvu za giza wakahakikisha wanatumia gari lake kuleta uharibifu kwenye eneo la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unaombea ulinzi wako, hakikisha unaombea ulinzi kwenye kila unachokimiliki katika maisha yako. Kuna mtu mmoja, yani yeye anasema akituma fedha lazima akosee, na akosea wanamwambia kurudisha masaa 70 ngapi? 72. Yaani lazima, na watamsumbua, yani watamsumbua mpaka ije kurudi. Imepita mwezi. Kwa hiyo kumbe shetani anaweza akatumia vitu unavyovimiliki kukushambulia kwenye maeneo mbalimbali. Shetani anaweza akatumia hata gari lako kuletea ajali. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilipenda sana kuhusiana na Ayubu. Ayubu nyumba yake yote ilikuwa na ulinzi, watoto wake walikuwa na ulinzi, mke wake alikuwa na ulinzi, na vitu vyote alivyokuwa navyo vyote vilikuwa vina ulinzi wa Mungu. Kwa hiyo shetani anataka kuataki, akiangalia ameshindwa, ikabidi arudi kwa Mungu. Kwa hiyo wakati unakaa unakemea, shetani anakuchungulia tu, ana ulinzi au hana. Manake ulinzi katika ulimwengu wa roho unaonekana. Kwani shetani alijuaje kama Ayubu ana ulinzi? Manake aliona katika ulimwengu wa roho. Na huu ulinzi ambao tunazungumzia ni divine power ambao Mungu anaiachilia katika kulinda katika vitu vyako. Kuna mtu mmoja alikuwa ni director kwenye kampuni kubwa. Sijajua kama saizi bado director. Yeye alikuwa anatumia kiti tu. Akienda kukaa kwenye kiti wana spinal cord kama inataka kung'ooka hivi. Akiinuka tu kwenye kile kiti yuko vizuri. Yaani akikaa kwenye kile kiti, akaniambia mtumishi wa Mungu, yaani nashangaa nikienda kukaa kwenye kile kiti utafikiri spinal cord inataka kung'ooka. Napata vichomi vya mbavu kila sehemu, sielewi shida ni nini. Nikaomba naye, nguvu za giza zikalipuka, akasema tumeweka mashambulizi kwenye kiti chake. Yeye mwenyewe tumemtafuta tumeshindwa. Kwa hiyo tumetumia mtu ameenda kuweka uchawi kwenye kiti chake. Na yeye akifika asubuhi anakaa tu, anaitisha kikao, bosi anakaa. Unashangaa bosi anafanya fanya hivi, shida nini bosi? Ambia basi nitawaita tena spinal cord. Anasema mwaka mzima mpaka tulipokuja kuomba ndio zile nguvu za giza zikaachia kwenye kile kiti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati unajiombea ulinzi, hakikisha unaombea kila unachokimiliki katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tena huo mstari.
Wewe humzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo. Kazi za mikono yake umezibarikia,
Umeona? Anasema hivi, ndio maana nilikwambia ulinzi na baraka ni vitu ambavyo vinaenda pamoja. Ayubu kilichomfanya aongezeke katika vitu alivyokuwa anavifanya ni kwa sababu chochote anachokipata Ayubu mkononi mwake akiondoki. Na kwa nini akiondoki? Kwa sababu Ayubu ana ulinzi wa Mungu kwake. Ujue kwa wakati mwingine unaweza ukamiliki vitu vingi na vikaondoka vyote. Unaweza kuwa na viwanja hata 10 ukashangaa vyote vimeondoka. Unaweza kuwa na magari hata 6 ukashangaa yote yameondoka. Unaweza kuwa na nyumba ukashangaa zote zimeuzwa zimeondoka. Manake kwenye hilo eneo hakuna ulinzi. Shetani anatengeneza mazingira kuhakikisha kila kinachokuja kwenye mikono yako kinaondoka. Sasa kitu ambacho unajifunza kuhusiana na Ayubu. Ayubu, neno la Mungu linasema kazi ya mikono yake umeibarikia. Na Mungu hakuishia tu kuachilia baraka za kazi ya mikono yake, lakini aliachilia ulinzi kwenye vitu alivyokuwa navyo. Na neno la Mungu linasema Ayubu akazidi kuongezeka. Naomba nisomee hapo.
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Umeona? Kwa hiyo ongezeko la mtu yoyote linategemea na ulinzi alionao kwenye vitu anavyomiliki. Hauwezi ukawa na ongezeko kama kuna vitu unavyomiliki havina ulinzi. Hakuwezi kuwa kuna ongezeko. Kwa hiyo Ayubu kwenye kazi ya mikono yake, chochote anachokifanya, kazi ya mikono yake, aliyejenga ni Mungu, na Mungu ndo anayelinda. Vitu vyote alivyonavyo katika nyumba yake, Mungu ndo anayelinda. Hakuna nguvu ambayo inaweza kugusa vitu vya Ayubu. Ndio maana Ayubu akawa anazidi kuongezeka.
Kila akifuga ngamia anazidi kuongezeka. Kila akifuga ng'ombe anazidi kuongezeka. Akifuga punda anazidi kuongezeka. Kwa sababu kuna ulinzi wa Mungu ambao unaruhusu Ayubu aongezeke, auruhusu Ayubu vitu vyake vipungue, viondoke. Na hata wewe kama eneo la ulinzi lingekuwa limekaa vizuri, manake kuna eneo lazima kuna level ungekuwa umefika. Ndio maana katika maisha yako ukikaa unakumbuka kuna baadhi ya maeneo ulishaipataga mashambulizi kwa kama umeanza upya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakuombea kwa jina la Yesu asubuhi ya leo, ukigo wa moto kuzingire pande zote. Ukigo wa moto kuzingire pande zote, wewe na nyumba yako, wewe na vitu vyako vyote, kwa jina la Yesu ninatamka kuanzia sasa, baraka ya kazi ya mikono yako iwe juu yako, na hakuna yoyote atayepunguza, hakuna yoyote atayeviondoa unavyomiliki, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo kumbe shetani kazi yake kuangalia huyu jamaa ulinzi ameachia au bado kuna ulinzi. Kwa hiyo hakati tamaa, anakuja anachungulia tu. Akiona ulinzi bado upo anaondoka. Anaenda kutafuta namna nitampateje. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kutafuta namna nyingine. Anasema nitampataje. Kuna kitu nataka tukisome. Naomba ufungue kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Tutaenda kusoma mstari wa 3 na wa 4. Kitabu cha Waamuzi.
Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema, basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao. Wakapanda marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi, wao na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu.
Bwana Yesu asifiwe. Hiki inazungumza kipindi ambacho wana wa Israeli walikuwa wanatawaliwa na Midian. Neno la Mungu linasema hivi, wana wa Israeli walivyokuwa wakipanda chochote, hawa jamaa wa Midian, wana wa mashariki na wa Amaleki, wanajua kama wana wa Israeli wamepanda, na wanasubiria kipindi cha mavuno kikifika, wanaenda kwenye lile shamba, wanalisha wanyama wao. Can you imagine? Wanalisha wanyama wao kwenye mashamba ya wana wa Israeli. Nakumbuka hiki kipindi ambacho nazungumza ni kipindi ambacho Mungu alikuwa hayuko pamoja na wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wametenda dhambi ya kumwasi Mungu. Mungu akawaweka chini ya mikono ya Midian. Mtu yoyote ambaye anakuwa hana ulinzi anaruhusiwa kupanda, lakini haruhusiwi kuvuna. Hiki ndio kitu ambacho unatakiwa kufahamu. Wanaweza wakakuacha una pick up, vitu vinaanza kwenda, vitu vinaanza kufanikiwa, lakini ikifika wakati wa harvest, hawa jamaa wanakuja, na wakifika wanahakikisha wanaharibu, wanang'oa kila ulichopanda, unaanza tena upya kupanda. Nataka nikutolee tu mfano uelewe. Huu ni mfano wa kibiblia. Hawa jamaa walikuwa hawana ulinzi wa Mungu. Unapokuwa hauna ulinzi wa Mungu, unaruhusiwa kupanda mbegu. Ile mbegu inaruhusiwa kumea, lakini hauruhusiwi kula mazao yanayotokana na ile mbegu uliyopanda. Ndio maana wengi wenu mmepanda vitu vingi vizuri, lakini matokeo unashangaa uyaone. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakuruhusu ku execute process ya kwanza, lakini process ya harvest hauruhusiwi. Kwa hiyo jamaa wamepanda, na kumbuka wana wa Israeli lazima walitumia nguvu kubwa kupanda. Wamepanda mahindi au walipanda maharage, wanasubiria kama ni mahindi mbegu ya miezi 6, wanasubiria miezi 6. Inapofika miezi 6, wanashangaa jamaa wamekuja na wanyama wao. Na neno la Mungu linasema hao jamaa walikuja wengi kama nzige, na walivyokuja wanafanya shamba la wana wa Israeli kuwa sehemu ya malisho. Nguvu za giza unapokuwa hauna ulinzi zinakuja kwa timing. Zinaweza zikakuacha ufanye vitu vyote, lakini itapofika leo ya kuvuna, wanahakikisha kila unachotakiwa kuvuna wanakiharibu.
uondoke mikono mitupu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna mtu nilikuwa nafanya naye biashara. Anasema huyu mtu nilifanya naye biashara muda mrefu. Tumeanza biashara toka ikiwa milioni 10 tukafika mpaka milioni 200, akakimbia nao yote. Yaani mtu amfanya naye biashara muda mrefu, ana miaka karibia 5, anampa milioni 10, anampa milioni 20, wanapata faida hivyo hivyo, wanaenda wanaenda. Jamaa ilipovuka milioni 200 huko na kitu, jamaa kalala mbele. Maana yake huyu alikuwa anafanya biashara ambayo haina security, ambayo haina protection ya Mungu. Watu wote ambao hawana ulinzi wa Mungu wanaruhusiwa kupanda, lakini kuvuna hawaruhusiwi kuvuna kile wanachotakiwa kuvuna. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna kitu kingine, maisha ya mtu binafsi yanaweza akawa sababu ya huyu mtu kupata mashambulizi. Naomba ufungue kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45.
Kitabu cha Mathayo
Sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45.
12:43 mpaka 45. Neno la Mungu linasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Yesu alikuwa anazungumza haya maneno. Anasema hivi, katika ulimwengu wa roho miili yetu inatambulika kama nyumba. Kwa hiyo ametumia lugha ya picha. Miili yetu katika ulimwengu wa roho ni nyumba, inaweza kuaccommodate, inaweza kubeba roho ndani yake. Kwa hiyo nguvu ya giza yoyote ikitaka kufanya kazi duniani haiwezi kufanya kama ilivyo, inatakiwa kutafuta mwili ili iweze kukamilisha ile mission. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pepo akipata mwili kwake ana nafuu sana na ni rahisi sana kukamilisha misheni yake. Kwa hiyo unapokuja unaombewa, yule pepo mchafu anapotoka kwenye mwili wa mtu, akai akitulia, anatafuta sehemu ya kukaa kwenye mwili mwingine ambao ni nyumba. Anasema akikuta ile nyumba ni tupu, imepambwa na kufagiliwa. Maanake kuna nyumba ambazo ndani yake zina Roho Mtakatifu, alafu kuna nyumba ambazo ndani yake ni tupu, hazina chochote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio neno la Mungu linavyozungumza. Anasema pepo mchafu akimtoka mtu akati tamaa, anamfuatilia huyo mtu mpaka aone kama ile nyumba ni tupu, mpaka aone kama ile nyumba imefagiliwa. Na akishaona kama ile nyumba imefagiliwa, anatafuta wenzake saba ambao ni waovu kuliko yeye, wanaambiana, wanaenda kwenye mwili wa yule mtu, wanakaa tena. Kwa hiyo maana yake kitu cha kujifunza, maana yake aina ya maisha unaoishi yanaweza yakafungua mlango wa mashambulizi, au aina ya maisha unaoishi yanaweza yakafunga milango ya mashambulizi katika maisha yako. Ila inatakiwa ufahamu tuko katika vita. Kuna pepo zinatafuta mwili, zinaamna mwili wako, zikiangalia zinasema nikimpata yule dada, nikimpata yule kaka, tutafurahi sana. Na wenyewe hata akiwa saba wagombani humo ndani, wanafikiri mtu anafanya cha kwake. Huyu anashika kidole, huyu anashika mguu, huyu anashika macho, huyu anashika shingo, wanashughulika ndani. Ni wapendwa tu wanagombana, lakini wao kwani wao kumbuka yule kutana naye Yesu akamuuliza, wakasema nyinyi wakaelewa, wakasema si jeshi. Wako jeshi ndani lakini wanapatana, hawagombani. Ni wapendwa tu ndio wanaogombana. Ndio maana leo tumeombea upendo, hawatagombana tena wapendwa. Kwa hiyo mlango adui anaotumia inategemeana maisha unaoishi. Ukiishi maisha matakatifu ni rahisi sana kufunga milango ya mashambulizi katika maisha yako. Lakini ukiishi maisha yasiyo matakatifu, manake unafungua milango ya pepo wachafu kurudi na kuingia kufanya kazi ndani yako. Na wanasema hawarudi kikawaida, wanakusanyana. Ndio maana kuna mtu mwingine unaweza kuwa unamwombea, kadri unavyozidi kumwombea hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Kaa naye tu atakwambia Maisha anaoishi, kaa naye tu atakwambia. Kaa naye tu atakwambia tu vizuri. Unashangaa kadri unavyozidi kuombea uchumi ndipo ambapo uchumi unazidi kufunga. Kadri unavyozidi kumwombea mahusiano ndipo ambapo eneo la mahusiano linakuwa gumu isivyo kawaida. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna mlango. Na neno la Mungu linasema hali yake inazidi kuwa mbaya zaidi. Ndio maana ni vizuri sana mtu akapata mafundisho, akajua namna ya kuifunga milango yake, akajua namna ya kulinda milango yake, ili pepo mchafu anavotoka asirudi tena katika huo mwili. Ndio maana mashambulizi yanakuja mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mseme amen. Kuna pepo wachafu kwa wanatafuta miili. Hata wakipata wapasta wenyewe fresh tu. Ukijichanganya pastor ukipata mwili, ngoja tutumie huo pastor. Yaani wenyewe wanatafuta miili tu. Miili ni dili. Wewe ndio hujui kama dili. Dili wanatafuta. Wanasema tukiupata ule mwili. Kama yule jamaa alikuwa anakaa makaburini pale katika nchi ya Wagedala, anajichana chana tu, anatumia mwili. Ni mapepo yale, anachana chana mwili. Wanaenjoy, wanauchezea tu, wanauchana chana. Jeshi liko ndani. Na hii milango inategemeana mtu na mtu. Mwingine mlango wake ni hasira. Wanajua tu. Unaomba sana, unafunga sana, lakini una shida ya hasira. Wanatumia tu. Ukipata hasira, silaha zimeshushwa chini. Wanaingia. Wanashughulika. Mwingine ni chuki tu. Ukiona mtu mwingine amfanikiwa, inakuuma. Unajitahidi kuvumilia kimoyomoyo, lakini inakuuma tu. Yaani unavumilia kimoyomoyo, bwana acha, acha moyo wangu, usifanye hivyo. Lakini unaumia, kwa nini yule apata gari? Kwa nini yule? Wanasema huyu mwenzetu huyu, ngoja tuingie. Wanaingia. Mwingine ni wivu tu. Sasa yule Pastor Lewis anapanda peke yake. Haujui kama siku nyingine anapigoga vichomi za kuja hataki. Wanasema anapanda tu peke yake na mimi nataka nipande, unasikia tu wivu. Wanasema huyu ni mwenzetu huyu. Hizi tabia ni mwenzetu huyu, ngoja tuingie. Wanaingia mle ndani. Wanashughulika kweli kweli. Na hawa jamaa, neno la Mungu linasema shetani anajua kwamba muda ni mchache. Kwa hiyo akipata lisali moja wanashughulika kweli kweli. Wanahakikisha mpaka makamasi yamekutoka. Na wewe sasa ndo uweke ulinzi sasa. Kuna kikundi kimoja cha maombi kwenye kanisa moja kinaomba sana, lakini kuna muombaji mmoja ni kiongozi wao ana hasira sana. Wakasema tutaingiaje kwenye kikundi? Wakasema tumeangalia faili yake, tumeona huyu kiongozi wa maombi ana hasira. Kwa hiyo tutengeneze mazingira ya hasira. Akakasirika, alipokasirika wakaingia tu ndani ya kikundi. Pakachimbika ndani ya kikundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni lazima tafuta kujua ni mlango gani ambao adui anautumia mara nyingi katika maisha yako kushambulia. Na ukisha jua ni mlango upi, omba mpaka huo mlango ufunge. Bwana Yesu asifiwe. Omba mpaka huo mlango ufunge. Unaweza ukawa unaomba, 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 kweli ni mtumishi, una upako, lakini hutaki wengine nani watumike na Mungu, unaaminya, unapiga speed governor. Mungu mna mapepo anasema huyu mwenzetu, ngoja tuingie huko. Ngoja tumuingie. Yaani hiki kitu ambacho tunajifunza Roho Mtakatifu anatufundisha ni practical. Kazi ni kwako, aidha kufanya au kukataa. Kazi ni kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maisha unaoishi yanaweza akafungua milango ya mashambulizi au yanaweza yakafunga milango ya mashambulizi. Kumbuka katika huu ulimwengu tunaoishi ni vita ya kiroho inaendelea. Tuko vitani. Tuko vitani. Kwa dada mmoja nilikuwa namuombea, wakamkaba shingo, nikamwambia nyewe kwa nini mnataka muue? Wakasema tumepata nafasi mara moja tu, kanaomba sana kadada. Tuache pastor tumuue tu huyu. Wanakaba, kaba, nikasema we mnataka muulie hapa? Nikasema achia. Wakaachia. Yaani wanasema huyu tumepata nafasi mara moja, huyu kumuingia sio rahisi. Yaani leo tumepata nafasi, achia tumuue bwana. Yaani wamekaba shingo. Kwa wenzetu katika ulimwengu wa roho, upande wa nguvu za giza wako serious. Na wanamaanisha wanachokifanya. Wako serious. Ni sisi tu kwenye mambo ya Mungu tunachukulia poa, tunagusagusa. Lakini wenzetu they are very serious, wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo tuwe kanisa la moto, sio ile kanisa la vuguvugu. Lakini kingine naomba unisomee Malaki sura ya 3 mstari wa 11.
Malaki 3 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Umesikia? Mungu anasema hivi, ukisoma mstari hapo juu anasema leteni zaka kamili katika ghala langu, mnijaribuni muone kama sijafungua madirisha ya mbinguni. Lakini mstari unaofuata ndo anazungumzia huu mstari unaofuata anasema hivi, naomba nisomee.
Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye.
Umeona, nami kwa ajili yenu nitakemea yeye alaye. Chochote ambacho unataka kukimiliki katika hii dunia, yupo ambaye anaitwa alaye. Na huyo alaye anajifunua kama shetani. Na hakuna yoyote anayeweza kumkemea zaidi ya Mungu. Ndio Mungu anawaambia, leteni zaka zilizo kamili ghalani. Na mkisha leta zaka zilizo kamili ghalani, mimi, anatamka mwenyewe Mungu, nitamkemea alaye. Kama uamini alaye, yani kazi yake kula tu. Unaweza ukapanda kabisa mizabibu, unaona matunda yake yanapukutika, unaona mzabibu unanyauka, unajua ni mazingira, unajua ni hali ya hewa, kumbe yupo alaye. Yupo alaye. Kuna level ungefika, lakini kwa sababu umeshindwa mtihani wa kutoa zaka, mtihani wa kutoa sadaka, kuna level unabakia ile ile. Anasema mimi nitamkemea alaye. Ni Mungu mwenyewe anazungumza kupitia Malaki. Anasema nitamkemea alaye. Maanake katika huu ulimwengu tunaoishi, kila unachotaka ukimiliki, kuna nguvu inataka kuharibu unachotaka ukimiliki. Na hakuna yoyote anayeweza kukulinda kinyume na hiyo nguvu. Pastor hawezi, ila Mungu ndo anaweza kukulinda na hiyo nguvu ambayo kazi yake ni kula vile ambavyo vinatakiwa kuvunwa. Wewe fuatilia tu kwenye biashara zako, utakumbuka kuna vitu vililiwa. Naomba nisomee tena huo mstari. Alafu Roho Mtakatifu ni mwaminifu, anamkumbusha kuna mtu hapa ana miezi 10 hajaleta fungu la 10. Naomba nisomee huo mstari.
Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu.
Umesikia? Anasema wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Maana yake alaye huwa anajifunua kwa umbo la kuharibu. Sio kila kinachoharibika kimeharibika kwa sababu ya mazingira, kimeharibika kwa sababu ya hali ya hewa. Yupo anayekula, ila anavyokuja katika maisha yako anajifunua kwa mfumo wa kuharibu kile ambacho unakimiliki. Inakuja kitu tu unashangaa mazingira, vitu vimeharibika, biashara imeharibika, mahusiano yameharibika, ndoa imeharibika, uzao umeharibika. Hauelewi sababu ni nini? Kwa sababu alaye ana maumbo mengi, anakuja kwa mfano wa kuharibu. Kuna mtu mmoja akalima maharage. Alipolima maharage, alilima eka nyingi, karibia 10 sijui ngapi. Nikawa namuombea, mzimu wa bibi ukasema, pastor unajisumbua. Huyu mimi ndo nimekula. Nikamwambia umekulaje? Akasema nilienda kwa umbo la nguruwe. Yeye alikuwa anaona ni nguruwe, kumbe ni mzimu wa bibi. Umetengeneza mazingira ya nguruwe. Nguruwe akaacha mashamba yote, wakaenda kula la kwake. Wakala, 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 wakala. Wakamaliza shamba zima. Alafu eti ile kupi ya giza anasema muulize fungu la 10 katoa lini? Eti ananiambia mimi muulize. Sasa muulize kama ametoa. Yaani wametengeneza mazingira inaonekana kabisa ni nguruwe wanaenda kula kwenye shamba, lakini ni alaye amekuja kwa namna.